Lolote, angalia kitabu cha Mwanzo, maana Mwanzo ndio unaeleza mwanzo wa kila kitu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ni Mungu ndiye alisema haitakuwa vizuri huyo mtu akae peke yake. Wakati huo alikuwa ni mwanamume peke yake, lakini tunajua huyo mwanamume peke yake walikuwa wawili ndani ya mmoja. Mungu akasema sio vizuri hawa wawili waendelee kubaki kwenye mtu mmoja, nitawatenganisha ili aweko wa kike na wa kiume, halafu wanaposhirikiana ndio warudi kuwa mwili mmoja. Na hiyo ndio sababu ya ndoa, na hiyo ndio inaharamisha mwanamume kwa mwanamume kuoana. Inaharamisha hivyo kwa sababu hakuna mwingiliano. Ndio inayoharamisha mwanamke na mwanamke kuoana kwa sababu hakuna muoano. Muoano upo kati ya mwanamume na mwanamke kwa sababu Mungu tangu mwanzo alifanya mtu mwanamume na mtu mwanamke, akataka waje kukaa wakawe mmoja. Katika sura hiyo hiyo ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Wanakuwa mwili mmoja kwa sababu toka mwanzo Mungu aliweka kwamba wawe mwili mmoja. Mwanamume na mwanamke sio watu wawili, ni mwili mmoja. Wanapokuwa wamekutana na wakaamua kukaa pamoja, wanarudi kwenye ule mpango wa Mungu wa toka mwanzo. Mwanamume na mwanamke watakaa pamoja, na wakati huo watawaacha baba na mama. Wakati kijana anaoa mwanamke, haowi kwa ajili ya mama yake mzazi, ili mama mzazi akontrol ndoa hiyo. Haowi kwa ajili ya baba yake mzazi, ili baba mzazi akontrol ndoa hiyo. Lakini pia binti hakai katika ile ndoa chini ya utawala na mwongozo wa kila jambo kutokea kwa mama yake na baba yake. Wataishi maisha ya wenyewe. Ndivyo Mungu alivyotaka. Lakini madam amesema watawaacha baba, haimaanishi hawatakuwa na mahusiano nao. Ndoa yoyote inayowatenganisha hawa wawili na familia zao, ikawatenganisha wakawa kama si ndugu, basi hiyo ndoa inawalakini pia. Mwanamke anayetaka mwanamume asiwe na ushirika kabisa na watu wa kwao, na mwanamume anayetaka mwanamke asiwe na ushirika kabisa na watu wa kwao, anakosea kanuni ya Biblia, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha 58, sura ya 58 kitabu cha Isaya, sura ya 58 kitabu cha Isaya, ukisoma pale kuanzia mstari wa 7, amezungumza juu ya umuhimu wa mtu yeyote kuhakikisha ya kwamba hawaachi watu walio wa damu moja na yeye. Kwa hiyo ukioa ukakuta mwanamke anakufanya uanze kutokuwa na ushirika na wakwenu, huyo ana tatizo. Na ukiolewa ukakuta mwanamume anataka usiwe na ushirika na wakwenu, huyo anakosea. Lakini unapaswa huyo mme wako unayekuwa naye na mke wako unayekuwa naye mshirikiane kiasi ya kwamba hao walio ndugu zenu wasiwe na umuhimu wa kwanza kama alivyo huyo ambaye amekuwa mkeo na amekuwa mmeo. Na ukilisoma vizuri hili andiko, maana yake kupata mke na mume ni jambo jema. Na ukisoma sura hiyo ya kwanza na mstari wa 31, wakati huo mtu mume na mtu mke alikuwa tayari ameshaumbwa na tayari mpango wa watu hawa kukaa pamoja tayari ulikuwa umeshakamilika. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni pamoja na ndoa, ni pamoja na uhusiano wa Adamu na Eva. Maana Mungu alimfanya mtu mume na mtu mke. Hicho alichokifanya aliona na tazama ni chema sana. Kwa hiyo ndoa ni kitu chema sana. Mwanamume kukaa na mwanamke wake ni kitu chema sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, huyu mtu mwenye hekima sana kuliko watu wote duniani aliandika akasema kwa maongozi ya Roho wa Mungu, akasema, nimeona jambo duniani, ni jambo la kushangaza. Ukimwangalia mwanamume anavyokuwa na mwanamke wake, jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyokuwa, hawa watu ni namna ya ajabu. Ingawaje ukiangalia watu wengi, mtu ana mke hata hajawahi kumshika mkono akatembea pamoja, hilo ndio linakuwa jambo la ajabu. Na kwamba akasema apataye mke ajipatia kitu chema, tena anapata kibali mbele za Mungu. Sasa ina maana uhusiano wa mwanamume na mwanamke ni jambo zuri sana. Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora ndio utashangaa uhusiano wa mwanamume na mwanamke umezungumzwa kwa mfano mwingi kuonyesha ya kwamba swala la wawili wakakaa pamoja ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana. Lakini katika maisha ya kawaida tunaona mambo tofauti. Unakuta mtu wakati anachumbia, yani ana raha, ana furaha, anaweza hata kamaliza vocha 5,000, anaongea tu na mtu wake. Wanaambizana, kata basi, kata wewe. Kata basi, anasema kata wewe. Anamwambia na hili, anamwambia na hili. Wakikutana wanaongea sana kwa sababu wanapendana. Lakini ni nini kinatokea? Watu hawa wanaoitana asali, wanaoitana barafu wa moyo, wanaoitana sijui darling, wanaitana maneno mengi mazuri ambayo ukiyasikia kichwa kinawaka moto. Inakuwaje wakati mwingine hata mwaka haujapita tayari wana masumbufu, wanatafuta talaka? Tatizo ni nini? Je, Mungu alikosea kuweka jambo hili? Sasa hivi limeanza kuwa linaanza kuzoeleka mpaka katika nyumba ya Mungu, kwa sababu tunaona mpaka maaskofu wetu, wachungaji wetu, wazee wetu wa makanisa, watu mbalimbali maarufu katika nyumba ya Mungu, waimbaji, wahubiri, wanaacha wake wanaoa tena, wanaacha waume wanaoa tena, baadaye wanaacha tena wanaoa tena. Na ukiwasikiliza unaweza ukasema bora wameachana, kwa sababu mambo yaliyokuwa yanaendelea humo ndani wangeweza hata kuuana. Bora wanavyoachana. Lakini mbona Mungu amesema anachukia kuachana?
Na Mungu aliye mwema asingetaka kutupa kitu ambacho sio chema. Yesu mwenyewe alisema, ukimwomba mkate hakupi jiwe, ukimwomba samaki hakupi nyoka, ukimwomba yai hakupi nge. Yeye ni Baba mwema awapae watu wake vitu vyema. Kwa hiyo mwanamume yeyote aliye na mke amepewa kitu chema. Mwanamke yeyote aliye na mume amepewa kitu chema. Sasa inakuwaje tunayoyaona katika maisha halisi sio yenyewe? Ni kweli kwamba huyu aliyeoa alikosea mwanamume wa kumuoa, mwanamke wa kumuoa? Ni kweli kwamba huyu mwanamume alikosea mwanamke wa kumuoa, na huyu mwanamke alikosea mwanamume wa kumuoa? Ni kweli. Pamoja na kwamba wengine ni kweli kwamba wanakosea makusudi, kwa sababu wanapewa maelekezo hawataki kuyafuata. Leo nisizungumze juu ya hilo. Nataka nizungumze juu ya mambo machache. Mambo machache. Sitazungumza 1, 2, 3, ila unisikilize kwa makini, utaelewa. Nitakuwa tayari nimeshazungumza mambo manne yanayosababisha watu wanapendana. Watu wanaweza hata wakalambana toka usoni, toka kichwani, wakalambana mpaka kwenye